Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Marekani inadai kwamba hata kabla ya operation maalum ya kijeshi ya Urusi iliyoianzisha huko nchini Ukraine, kwa maana ya uvamizi wa Urusi huko Ukraine kama ambavyo Marekani inadai, ni kwamba Marekani ilipeleka silaha mapema nchini humo na kwamba ilikuwa ni kwa sababu ilifahamu vyema kwamba kungekuwa na uwezekano wa Urusi kuishambulia Ukraine. Marekani kimya kimya ilisambaza silaha kwa Ukraine kabla ya operesheni ya Urusi kuanza. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, anasema Washington ilitoa vitu kama Stingers, Javelins na makombora mengine na silaha zingine mbalimbali kimya kimya kabla ya hata Urusi haijaanza uvamizi wake katika taifa hilo la Kiukraine. Marekani ilianza kusambaza silaha hizo kwa Ukraine na ulikuwa ni mpango maalum kwa sababu ilifahamu wazi kuna uwezekano mkubwa wa Ukraine kuvamiwa na Urusi. Kabla ya kuanza kwa operesheni maalum ya Urusi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliliambia gazeti la New York Times kwamba walifahamu wazi Urusi itaweza kufanya mashambulizi mazito ndani ya Ukraine. Tulihakikisha kwamba kabla ya operesheni maalum ya kijeshi kutokea kuanzia Septemba na kisha tena Desemba, tuliipa silaha nyingi kimya kimya Ukraine, alisema katika mahojiano yaliyochapishwa Jumamosi. Vitu kama miiba, mikuki, aina ya silaha ambazo anazielezea Bwana Blinken ni moja kati ya silaha zilizopelekwa, akimaanisha baadhi ya makombora hatari ambayo yalipelekwa Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Na silaha hizi zinadaiwa kwamba zilipelekwa katika mwezi wa Septemba na Desemba katika mwaka 2021, ambapo mnamo Februari 22 Urusi ndio ilianzisha operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Urusi ilisema mara kwa mara kwamba kuingiza silaha nchini Ukraine hakutapunguza azma ya Moscow au kubadilisha mkondo wa operesheni maalum ya kijeshi, na rais mteule wa Marekani Trump anatarajiwa kutimiza ahadi zake za kupunguza uungwaji mkono wa Kiev baada ya kuapishwa Januari 20 mwaka 2025. Lakini moja kati ya mambo muhimu ambayo Urusi ilizingatia hata kabla ya kuanza operesheni yake ya kijeshi, ilieleza kwamba walishafanya tathmini na kujua ni aina gani ya silaha ambazo zilishapelekwa nchini Ukraine, lakini pia waliwahi kufahamu ni namna gani wataweza kupambana na watu wa magharibi kwa maana ya NATO, kwa sababu walijua fika uwezekano ni mkubwa wa mataifa hayo kuingia, na vitisho vilianza hata kabla ya operation hiyo maalum ya kijeshi huko Ukraine. Hili lilimfanya rais wa Urusi Vladimir Putin kuwaza matumizi ya silaha za nyuklia, ambapo Marekani inadai kwamba isingekuwa Uchina huenda Urusi ingetumia silaha zake za kinyuklia kuishambulia Ukraine. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Nikusihi tu usisahau kulike, kucomment au kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.